Sanda na Hato Ibn Mriva ndio mimi, na leo ni Ijumaa 3 mwezi wa 6 2022, moja kwa moja kuelekea msikiti mkuu wa Muhammad Salis BAKWATA makao makuu, ambapo Samaahat Mufti Jamhuri Sheikh Abubakar Zubair ibn Ali ibn Mbwana amekemea na kulaani vikali kitendo kinachoanza kuzoeleka katika jamii cha kuua na kujiua kwa sababu mbalimbali. Amesema kitendo hicho kinaashiria kwamba jamii sasa ya Watanzania inaelekea kupoteza mwelekeo.
Man qatala nafsahu mata kafiran, anayejiua mwenyewe basi huyo anakufa kafiri. Wewe ibada zako chache, safari ndefu unayokwenda hujui utakutana na kitu gani, alafu unajitanguliza au unamuua mtu mwingine. Kuna maudhi gani makubwa mpaka yafikie mahala mpaka ujiue au muue mtu mwingine? Maudhi gani hayo makubwa? Mbona wewe unamfanyia maudhi makubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huswali, maudhi makubwa kwa Mwenyezi Mungu. Una pesa chungu mzima, uendi kuiji, kwa sababu ni maudhi makubwa hayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyafanya mtu. Na mtu anakasirika kwa maudhi ya kawaida kawaida hivi, kaudhiwa na mke au kaudhiwa na mume, mimi najiondoa. Wajiondoa nini? Ndio nitakuwa kitu gani? Kuna ujahili kuliko huo? Huo ni ujahili mkubwa. Muislamu hawi jahili bwana.
Akizungumza baada ya swala ya Ijumaa kwenye msikiti huo, amesema kuwa ni miongoni mwa makatazo makubwa kwenye jamii ya dini ya Kiislamu.
Muislamu hana ruhusa ya kumuua mtu mwingine. Mtu mwingine manake mtu aina yoyote, awe Muislamu asiwe Muislamu, mtu mwingine yote haruhusiwi Muislamu kufanya visa vya kumuua mtu mwingine. Kuiua nafsi haitakiwi. Lakini mtu anafanya makosa kama yale kisha anajiua na mwenyewe, halafu anaona amefanya jambo la sawa sawa tu, wala hakuna wasiwasi wowote, wala jamaa ndugu hawaoni kama jambo kubwa limefanyika.
Samaha Mufti al-Jamhuri Dr. Abubakar Zubair ibn Ali Mbwana amesema kwamba kuna madhambi mengi maarufu, lakini kuna baadhi ya madhambi huitwa na kujulikana kuwa ni madhambi makubwa.
Katika al-kabair ni qatlu nafs, katika madhambi makubwa moja ni kuiua nafsi, kumuua mwenzako bila ya kosa, ukamuua tu, ni makosa makubwa sana.
Akawashukia wale ambao wanapokumbwa na matatizo huelekea na kuangukia kwenye kujiua ili hatimaye waende wakapumzike baada ya mauti yao.
Wewe nani amekwambia kuna kupumzika huko? Nani amekwambia kwamba ukienda akhera unakwenda kupumzika? Wewe ndugu yangu na mimi tuna daraja gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ujaribu kumdhuru mwenzako, jaribu kumfanyia hayo yote yanaandikwa. Na nyinyi vijana natakiwa lazima muangalie. Sio unaudhiwa na mkeo na jamaa yako atakujiwa na nini? Hakuna salama kule akhera uendako. Umekuandalia nini? Una maandalio ya nini? Na tushasema hapa, Mtume amesema ukijiua unakufa kafiri, ukimuua mwenzako ni dhambi moja kubwa kweli kweli, huiwezi.
Akakumbusha kwamba liko tatizo kubwa kabisa litawakumba wale ambao wanafanya madhambi huku wakiapa uzito mdogo au kuyaona ni ya kawaida. Akasema siku ya Kiyama, siku ya hesabu, watu hao watalia na kusaga meno kwa masikitiko watakapoyakuta yote yamewekwa kwenye mistari.
Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mtu huyo siku hiyo anakushangaa, hili daftari lina nini hili jamani? Haliachi jambo dogo wala kubwa, linadhibiti tu, kila kitu chadhibitiwa tu bwana. Daftari la aina gani hili? Hata lile jambo lilofanya pale makumbusho pia limeandikwa lile, si dogo lile. Ndio mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rejeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yallah yallah, sijui sasa na mimi Harith Othman Kusa, kuna mtu naye anasubiri kunidhuru au yupo naye mtu huku naye anatafuta namna ya kuniua. Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mrifa Albolisi Al-Iranji Al-Ubayudi Al-Usongwi Al-Qadiri Al-Azhari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.